Kuna siri gani ndani ya haya makanisa? Kwani dhambi inapotokea basi wengi hukataana. So bana, unaikumbuka ile taarifa ya jeshi la polisi kuhusiana na wale wanaohusika na kifo cha yule mtoto albino ambaye alikatwa viungo vyake. Mmoja ya watu ambao walishawishi tukio lile kufanyika ni huyu paroko ambaye yeye aliweza kukamatwa na akakiri kwamba alihusika. Lakini kikubwa zaidi ambacho kilichokuja kwenda viral ni kuhusiana na kanisa lenyewe hilo Katoliki la huko kuweza kukana kwamba halimfahamu na wala halimjui huyo paroko msaidizi. Kwa hiyo bwana wao wakakanusha kuto kumfahamu. So bana, issue kubwa sasa ikaja baadaye, hao hao walokana kuto kumjua wakaja wakajichanganya wakasema kwamba wanamsimamisha kazi huyo paroko kutokana na kesi yake hiyo. So swali kubwa lilokuja kuumiza vichwa vya watu ni kwamba iliwezekana vipi mtu asiyemfahamu kuweza kumsimamisha kazi? Basi watu bwana, si unajua walivyokuwa wananzengwe, wakasema hawa wote wanahusika kwa namna moja ama nyingine, kwani haiwezekani mtu ambaye nyinyi mnasema hamumjui mkaweza kumsimamisha kazi. Ilikuwaje? So bana, hili sakata bado lina uzito na watu wengi wanazidi kulitupia lawama kanisa kwa kuweza kuonekana kwamba ndilo linaloweza kuchochea vitu kama hivi kuendelea ama kushamili. Kwani bwana, watu kama hawa kwa mfano huyu paroko kuweza kuhusika kwa namna moja au nyingine. Ikumbuke paroko alimfata baba wa mtoto na kumwambia kwamba wamuue mtoto huyo kisha wapeleke viungo kwa mganga wa jadi. Imagine mtu wa Mungu anaongea kitu kama hiki kwamba wamuue mtoto then wampeleke kwa mganga wa jadi. Na yeye bwana paroko akasimamia kila kitu kuanzia tukio zima linavyotendeka la kumteka mtoto nyumbani mpaka kumkatakata viungo vyake, mikono na ulimi, kisha kumpeleka kwa mganga, na yeye paroko akalipa pesa yote ambayo mganga aliitaka. Just imagine unyama ambao anao huyu paroko. Halafu kanisa likasema kwamba halimjui. Leo hii eti linasema kwamba limemsimamisha kazi. Unahisi kuna nini nyuma yake? Drop comment hapo chini, utakomentisha kinoma noma. Bye bye.